Russia yasema Magharibi inaudhoofisha Umoja wa Mataifa na kuondolea itibari yake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ametahadharisha kuhusu vitendo vya Magharibi vinavyolenga kuudhoofisha Umoja wa Mataifa. Maria Zakharova ameeleza katika taarifa na kuonya kwamba Magharibi sasa hivi inaudhoofisha na kuondolea itibari Umoja wa Mataifa na unaliendeleza kwa msisitizo suala hili. Inafaa kuashiria kuwa Russia daima imekuwa ikipinga hatua za upande mmoja zinazochukuliwa na nchi za Magharibi dhidi ya nchi hiyo, hususan kuhusu vikwazo dhidi yake kwa kisingizio cha vita vya Ukraine, na imesisitiza umuhimu wa nafasi kuu ya Umoja wa Mataifa badala ya kujichukulia maamuzi ya upande mmoja. Katika sehemu nyingine ya taarifa yake, Zakharova amekosoa makubaliano ya hivi karibuni ya ushirikiano wa miaka 100 yaliyosainiwa kati ya Ukraine na Uingereza na kusema kuwa hayana umuhimu wowote. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesisitiza kuwa hakuna nafasi yoyote ya kuanzisha ushirikiano kati ya Ukraine na Uingereza katika bahari ya Azov na akabainisha kwamba makubaliano hayo ni mbinu ya kipropaganda tu inayotumiwa na serikali ya Ukraine. Zakharova ameongezea kwa kusema Moscow inakabiliana vikali na itakabiliana vikali na madai yoyote kuhusu eneo la maji ya bahari ya Azov. Inafaa kuashiria kuwa mkataba wa ushirikiano wa miaka 100 kati ya Ukraine na Uingereza ulitiwa saini siku ya Alhamisi iliyopita wakati wa ziara ya Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer nchini Ukraine. Hati iliyotolewa baada ya kusainiwa makubaliano hayo inaonyesha kuwa kuna mipango kadhaa iliyoandaliwa kwa ajili ya kuanzisha vituo vya kijeshi nchini Ukraine na kushirikiana pande mbili za London na Kiev kwenye mifumo ya silaha za masafa marefu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kushadidi mgogoro wa sasa kwenye eneo la Asia Magharibi haujawahi kuonekana hapo kabla ni matokeo ya sera mpya na sera mbaya za Marekani. Vasily Nebenzia amesema machafuko katika eneo la Asia Magharibi yanatokana na operesheni za kijeshi zisizo na kifani za utawala wa Israeli ambazo zimepata uungaji mkono na msaada usio na mpaka wa kijeshi na kimataifa kutoka Washington. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesema sera mbaya za Marekani hazijafanya lolote ila kuibua hali ya mgogoro ambayo sasa inahusisha eneo zima la Asia Magharibi, raia na walinda amani. Wakati huo huo, seneta wa Marekani Bernie Sanders amesema katika taarifa yake kwamba Washington imeshiriki katika kutekeleza mauaji kimbari na jinai huko Gaza kwa kutuma silaha kwa Benjamin Netanyahu. Karibu Wapalestina 50,000 wameuawa na maelfu ya wengine hawajulikani waliko kufuatia mauaji ya kimbari ya utawala huo dhidi ya raia wa Palestina yaliyoendelea kwa kipindi cha miezi 15. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwambie mtandao wa kijamii wa TikTok umesitisha huduma zake nchini Marekani kuanzia Jumamosi usiku na kufuta programu yake kwenye Google na Apple Store. Haya yanajiri kabla ya sheria itakayoanza kutumika Jumapili inayohitaji kuzimwa kwa jukwaa hilo linalotumiwa na takriban Wamarekani milioni 170. Kwa mujibu wa chapisho lililowekwa na TikTok, Rais mteule Donald Trump amesema kuna uwezekano wa kuahirisha kwa siku 90 marufuku hiyo mara baada ya kuchukua madaraka siku ya Jumatatu. Hata ikiwa ni ya muda mfupi, kuzimwa kwa TikTok inayomilikiwa na kampuni ya teknolojia ya China ByteDance kunatarajiwa kuwa na athari kubwa katika uhusiano wa Marekani na China, siasa za ndani za Marekani, kijamii, soko la vyombo vya habari na mamilioni ya Wamarekani ambao wanategemea mtandao huo wa kiuchumi na kiutamaduni. Vile vile, makumi ya maelfu ya Wamarekani wameandamana katika mji mkuu wa Washington dhidi ya rais mteule Donald Trump anayetazamiwa kuapishwa siku ya Jumatatu. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba maberam yenye maandishi tofauti na kutoa nara na kauli mbiu mbalimbali. Wametangaza upinzani wao kwa sera za rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu wahamiaji wa kigeni na mabadiliko ya tabia nchi. Maandamano hayo ya wananchi wa Marekani yamefanyika baada ya Donald Trump kuahidi kuwa ataamuru kufukuzwa wahamiaji wa kigeni kutoka Marekani katika siku yake ya kwanza baada ya kuingia ikulu ya White House. Imeelezwa kuwa siku ya Jumanne Januari 21, Trump atazindua operesheni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Marekani ya kuwatimua waajiri. Kwa mujibu wa seneta wa jimbo la Indiana, Trump amedhamiria kuwafukuza wahamiaji haramu wote milioni 15 waliohamia Marekani kwenye kipindi cha urais wa Joe Biden. Viongozi wa Brazil, Colombia, Cuba, El Salvador, Guatemala, Haiti, Honduras, Mexico na Venezuela wamesema sera zijazo za uhamiaji za Trump na kufukuzwa kwa makundi ya wahamiaji huko Marekani ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na wamesisitiza kuwa wahamiaji wote bila kujali hali na mazingira yao ya uhamiaji wana haki za msingi zisizoweza kufutwa. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Canada amesema kuwa nchi hiyo imejiandaa kujibu hatua yoyote ya Washington ya kuiwekea Canada ushuru mpya. Waziri wa mambo ya nje wa Canada ameeleza haya siku chache kabla rais mteule wa Marekani Donald Trump hajaanza kazi rasmi katika ikulu ya White House. Melanie Joly, waziri Amesema kwa kuzingatia kwamba asilimia 75 ya bidhaa za Canada zinauzwa nchini Marekani, kuzidishwa ushuru kwa bidhaa hizo kunaweza kusababisha hasara kiuchumi kwa nchi hiyo. Joly ameongeza kuwa tuko tayari na tumejipanga kwa ajili ya duru ya pili na ya tatu iwapo rais wa Marekani ataanza kazi siku ya Jumatatu. Waziri wa nishati na maliasili wa Canada Jonathan Wilkinson pia amethibitisha Alhamisi kwamba nchi yake inaweza kutoza ushuru kwa mauzo ya nje kwa madini muhimu. Chombo kingine cha kuaminika pia Jumatano iliyopita kilieleza kuwa iwapo Trump atatekeleza tishio lake la kuzidisha ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka Canada, nchi hiyo itachukua hatua haraka dhidi ya kundi dogo la bidhaa zinazoagizwa kutoka Marekani, ikiwa ni pamoja na maji ya machungwa kutoka Florida, sehemu anayoishi Trump. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.